Je, unahitaji huduma safi ya chakula na malazi uwapo mjini Tunduma? Nyati Village Inn na Nyati Grand Hotel ndiyo suluhisho la mahitaji yako. Ni hoteli safi na murwa kwa huduma za chakula na malazi pamoja na vinywaji vya kila aina. Ina ukumbi wenye nafasi ya kutosha kwa shughuli za harusi na mikutano. Ipo Tunduma mjini, mpakani mwa Tanzania na Zambia, mkabala na barabara kuu ya kuelekea Sumbawanga upande wa kushoto. Pia tunayo hoteli pacha ya Grand Hotel iliyopo Sogea, stendi ya Maroli mjini Tunduma. Ukiwa mjini Tunduma hauna haja ya kuhangaika kupata huduma za malazi na chakula. Tupigie kwa namba 0756712000 au kwa barua pepe adenyusufkionde@yahoo.com.
Kwa jina naitwa Amina Hamisi, mimi ni mjumbe wa serikali ya mtaa. Kwa kweli sisi kwetu Iyela huku tunasikitika sana, tunapata matatizo mengi mengi afu ya kusikitisha, alafu ni matukio ya ajabu ya tunapata huku kwetu Iyela wana. Kwa kweli hili korongo halijaanza leo, hili korongo linasikitisha. Kama unavyoona kuna mtoto wetu hapa, alikuwa mtoto wa jirani yangu anaitwa Asta, mtoto wa Dominiki. Na hivyo hivyo majira ya kutatanisha tu kufika kwenye saa moja moja magharibi hivi. Tulikuwa naye muda mfupi tu, lakini muda mfupi tunashangaa yule mtoto yupo korongoni. Anapita mtu hivi anasema, "Nyie, mbona kuna mtoto ametumbukia huku chini korongoni?" Ikabidi tukimbie. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu tukawahi kumuokoa yule mtoto akanusurika. Hatujakaa sawa. Baba yetu hapa mzee Msoko naye hivyo hivyo alikuwa anaangalia angalia mazingira ya shamba lake pale. Akashangaa kama kuna kitu kimemnasa hivi. Mnaona, akashuka nayo mpaka kule chini. Kiukweli yule baba ameumia, alikaa pale hospitali amelazwa, ametolewa na mpaka hivi ninavyosema bado yupo kwenye dawa, anatumia dawa. Amejeruhiwa, kuna viungo fulani vimeachia. Kwa hiyo tunamwomba Mwenyezi Mungu amwekee pesa apate kupona. Haya, hatujakaa sawa leo hii tena mchana tumekaa hatuna hili wala lile. Unaona, mama mtoto akasema kwamba atoke mara moja kamfuatilie masuala ya mtoto shuleni, unaona vyeti vya kuzaliwa. Akaaga kwa jirani yake pale, mimi naondoka mara moja. Kweli hatujakaa saa, tunasikia kuna mtoto huko ametumbukia korongoni. Ndio tukaenda pale, kweli mtoto yule akawa tayari ameshaaga dunia, amefariki. Kiukweli tunaomba serikali kama serikali, mtuangalie kwa jicho la huruma huku Iyela. Tunaomba mtusaidie. Mtusaidie ili korongo tusaidiane tulizibe kwa kweli. Vinginevyo tutakuwa kila siku tunasikiza matukio ya ajabu. Hilo ndio ombi letu serikali. Chanzo ya korongo ni maji yanayotoka kule juu. Alafu inaanza kama utani. Unashangaa kama kasehemu tu kadogo tu kanajianzisha kama hivi. Basi kidogo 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 basi utashangaa na hivi watu majengo wanazidi kujenga, unaona ndio pia nayo pia imekuwa chachu kubwa. Utashangaa ndio maji yanakuwa mengi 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 mengi.
Tatizo hili la korongo hili, kulikuwa hakuna korongo. Ilikuwa ni pazuri tu. Sasa hili korongo ilisababishwa na maji. Kwa ndio chanzo cha chimbuko hili.
Yaani mimi niko nasema hivi, kungekuwa na uwezekano ili korongo itakiwa lifukiwe, kwa sababu kila leo linatanuka, na kuna mtu mwingine naye alidumbukia humo humo alivunjika, lakini tunamshukuru Mungu anaendelea vizuri.
Kwa majina naitwa Elina Ngonde. Kero ni shimo letu hili. Tulikuwa tunaomba serikali itusaidie iwezekanavyo, kwa sababu imekuwa ni tatizo. Kuna mzee mmoja alianguka, saizi ni mara ya pili kwenye hili hili korongo. Saizi limeleta maafa kwa ajili ya huyo mtoto. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba tu serikali itufikirie haraka iwezekanavyo, maana linazidi kuchimbika.
Kwa majina naitwa Tindala Mwakiomo. Kwa kweli tukio hili ni la kusikitisha sana. Kama akina mama tumeumia kwa mtoto huyu jinsi ilivyotokea. Sio mara ya kwanza, watoto wengine wanadumbukia, lakini Mungu anawanusuru wanapona. Kwa kweli wamama tumeumia. Tungeomba serikali itusaidie ili korongo kulidhibiti, maana tuna maumivu, hatuna jinsi, ila tungeomba serikali itusaidie. Hata sisi wananchi tunajitahidi tuchangie ili kulidhibiti ili korongo.
Kweli linatusikitisha sana. Matukio haya ni karibia tukio la pili hivi, sababu tukio la kwanza mzee mmoja alianguka pale kwenye korongo, tunamshukuru Mungu tu akawa amepata tu majeraha, akawa amevunjika kiuno. Baada hapo akawa anaendelea vizuri.
Jina langu naitwa Raison Shola, mkazi wa Iyela. Tunaomba tu msaada wa serikali watukumbuke kwa ajili ya hili korongo. Limekuwa hatarishi kwa watoto na kwa jamii yote. Hii tukio hili, mwingine alianguka, alienda kuponea hospitalini. Wa pili naye mimi sikuwepo, nilikuwa Chunya, wanasikia mwingine nene alianguka naye akapona. Kwa serikali tukumbuke kwa ajili ya korongo hili.
Kwa majina mimi naitwa Anangise Jacob Msokwa. Anangise Jacob Msokwa. Mimi ni mmoja wapo wa waliopata janga moja la kuangukia kwenye korongo hili. Mpaka sasa hivi niko kwenye kliniki ya hospitali, nimelazwa rufaa nusura ya kufa. Sasa hivi nina pancha la tatizo la kiuno, nimevunjika. Sijui kama ungeniona hapa. Nimevunjika kiuno mpaka sasa sijui kama nitaunga, wananiita mimi sasa labda nitakuwa na ulemavu wa kudumu na umri wangu. Lakini kwa kweli hili korongo halikuwepo hapa. Limekuja limetokea tu baadaye hapa, tumeshangaa tu, kalikuwa kanjia tu tunapita humo, baadaye ikawa ndio ile korongo likashuka mpaka hadi mita 4 hizo kwenda chini kina, kiasi kwamba sasa mimi ambacho ningeomba tu serikali yetu na viongozi wetu popote wanapoona janga kama hili leo linapoteza na huyu mjukuu wangu, na alikuwa huyu tu pia, na kijana mwingine aliwahi kupata shida mmoja, mtoto wa mwanajeshi mmoja hapa akanusurika, mimi hapo, na leo huyu mjukuu ndiye amekuja kabisa hapa. Sasa tu labda sisi ombi tu kwa serikali kama ingetusaidia namna ya kufanya hapo kujenga mtaro labda ili shimo lipande juu, maji yapate njia yake kwa uzuri, lisiendelee kubomoa ile korongo bado liko katikati ya makazi yetu.